Hapa mufie siyaona mwenye ananiconvaincre si nikuwe yeye siamona.
Okay.
Ah. Donc c'est l'amour qui me rend aveugle vers toi. Ezali lokola ya bana mike mpo na yo chéri.
Okay, habari gani mpenzi mtazamaji wa TWM Media, kwenye mic ni mimi hapo Omar Mustafa, nyuma kamera akiwepo Mr. Justin. Na time hii hapa tumekuja kumtembelea sister yetu ambaye ni msanii mpya ambaye amejitokeza kwa hapa kwetu camp, na tutaenda kuishi naye, utasikiliza ambacho kitajiri kwa muda huu. Mambo vipi sasa?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina?
Elijah.
Elijah.
Yes.
Elijah ni mkazi wa wapi labda?
Natoka Kongo lakini naishi sana hapa.
Okay.
Eh.
Kijiji gani labda?
Mumu hii tu.
Okay. Na Elijah tofauti na sanaa ambaye amejikita nayo anajihusisha na chengine kitu gani?
Tofauti na muziki, hapa sifanyi kazi yoyote.
Okay. Okay.
Lakini kunyumba niko na kazi.
Kazi gani?
Na kwa nachuuza viatu ya garçon, ya bafie na batoto.
Okay. Kozi huko ulikuwa naimba au ndo unakuja kwanza hapa?
Ndio mimi naanza.
Okay. Na vipi ulionaje labda kama uko na kipaji cha kuimba?
Niliona juu unajua kipaji unakionaka selogisi huko.
Okay. Okay.
Ya, nilianza kiona depo kunyumba.
Okay.
Ya, kunyumba niliona nikasema mbona iko sawa na kuwa na kipaji kia kuimba.
Okay.
Na ni ndoto, napenda kuimba sana.
Okay.
Sema nilikuwa sipata tu mwenye atanisupport, mais droite nilikuwa siipata.
Okay.
Mkono wa kulia yangu nilikuwa nisiaipata bien.
Okay. Me tutegemee Eliza utaanza kuimba mziki wa namna gani labda?
Muziki enye tu siwezi ni kuimba sijui ndio masaa sijui rap.
Okay. Rap.
Eh, ndio tu siwezi lakini yote naweza.
Kozi singeli unapiga au vipi?
Napiga. Siko msanii kila aina napiga.
Okay.
Eh.
Pia tungependa kufahamu maisha ya Eliza yapoje labda.
Maisha yangu bon, au fait sio siwezi tia maisha yangu mu réseaux sociaux, mu mitandao.
Okay. Okay.
Ni maisha yangu personnel, maisha yangu binafsi.
Okay.
Yeah. Sasa ukiniambia maisha yangu niitie mu réseaux sociaux, hapo unakuwa unakosea kaka.
Okay. Okay.
Ah, maisha yangu naitia mu réseaux sociaux hai.
Okay.
Eh.
Na ni kitu gani kimekushawishi sana sana kuingia kwenye sanaa ya muziki?
Gisi nilikuambia napenda muziki.
Okay.
Yeah.
Kozi kuna kitu ambacho unaweza ukakuwa unakipenda lakini hakuna ushawishi wa kukuingiza kwenye kile kitu.
Ushawishi kiko. Ushawishi kiko, ushawishi yenye iliniingiza sana muziki.
Ushawishi gani? Okay.
Napenda kufuatilia sana wengine.
Okay.
Yeah, ndio nikasema unajua nini huyu kwa 5 na mimi nisifansi.
Okay.
Yeah, mtu ndio alini convaincre.
Okay.
Yeah.
Na role model wako ni nani labda kwenye muziki?
Nani?
Role model ule ambaye ya tukisema yani ambaye unafuatilia sana, ambaye unaiga style yake tuseme hivyo.
Sina msanii. Nandy.
Nandy.
Yeah.
Kozi tutegemee kuiga muziki wa Nandy au vipi?
Ndio.
Okay.
Itegemea lakini sasa tunapishana. Yeye ni mtu mwenye ashaanza, ashakuwa mbali. So mie ningali chipukizi yani.
Okay.
Lakini Mungu akisaidia hapo mbele, peut-être naweza kuwa sawa yeye.
Okay.
Yeah.
Na hapa kwetu Kempo ni msanii gani wa kike ambaye unapendelea kuwa kama alivyo mwenyewe?
Hapa mufie siyaona mwenye ananiconvaincre si nikuwe sawa yeye siamona.
Okay.
Ah.
Na ukianza mziki hivi unawishi utakuwa kwenye hatua gani kwenye mziki, labda utakuwa kwenye level gani kwa hapa kwetu Kempo?
Nikianza muziki, level yangu itakuwa ya yulu sana.
Okay. Kwa nini?
Najiaminia kaka.
Okay.
Eh, gisi niko.
Okay, tuongelee kitu hichi, ni maybe ukiingia kwenye mziki ni tofauti gani ambayo utaleta kwenye mziki wa hapa kwetu Nyarugusu?
Tofauti yenye iko kwanza, tutaimba langue tofauti, lugha tofauti.
Utaimba lugha gani?
Ndaimba lugha tatu: Kiswahili, Français na Lingala.
Okay. Kwa nini?
Napenda sana Lingala na Français. Kiswahili ndaimba juu batu wa hapa Kempo abaelewi Lingala sana.
Okay.
Yeah, ndio maana.
Unafikiri ukiimba Lingala na Francais itamechi na mziki wa hapa kwetu? Maana hapa kwetu wengi hawafahamu mziki wa Francais na wa Lingala. Me inaweza kuwa kitu ambayo hawezi kuingizia wale viewers wengi. Ya, maana watu wengi hawaelewi mziki wako. Ukisema uanze kuimba Lingala na Francais watu wengi hawataelewa. Okay, unawishi itakuwaje, labda kuna utofauti ambao utaurekebisha au vipi?
Ndio.
Okay.
Fally anaimba Français ya Lingala. Na watu wa mwai kambi wanamfuatilia sana.
Jua ni wanakuwa wanamfuatilia na yeye anaimba Francais. Ushasikia muziki ya Fally ya Kiswahili?
Hapana.
Sasa anaimba Lingala na Francais. Lakini watu wako hapo kwa wanamfuatia, utakuta mtu anafanya challenge ya Fally na ni Lingala ndio alimba na Francais. Sasa ndio ni wanafanya challenge ya Francais na baelewe. Banapenda tu, na mimi watanipenda hivyo hivyo.
Okay. Vipi, upo kwenye group au unafanya peke yako?
Ah, niko na mtu.
Una mtu? Nani?
Prof Dickson.
Kozi inakaa kama lebo au inakaaje hiyo?
Kama lebo explique kwa mzuri pale.
Yaani inakaa kama kundi au Okay.
Ni fondation. Fondation. Ni, yeah.
Kozi ni msingi. Okay. Okay. Kozi tungependa utuimbie kidogo kakapela kidogo ili tuone yaliyomo yamo au hayamo.
Ah, kwanza mtanisikize sauti, unasikia kisiko?
Okay.
Eh, niko sana ka gripe kadogo.
Okay.
Mtanisamee.
Okay.
Ah, sijui mngependa niwaimbie yangu mie ama ya mtu mwingine.
Yoyote ile ambayo utaipiga tu.
Ah, sasa hivyo niimbe yangu. Kinaambia yote hivyo niimbe yangu. Siwezi imba na mwingine na mimi niko na yangu.
Okay, piga yako basi.
Donc c'est l'amour qui me rend aveugle vers toi. Ezali lokola ya bana mike pona yo chéri.
Okay.
Basi.
Nisikia kama amour, upendo?
Hey.
Eh, inamaanisha nini labda maana sikuelewa hapo.
Bon, au fait, donc c'est l'amour. Donc sijui donc Kiswahili sijui ndeza hii. Donc ni maana.
Okay.
Eh, donc c'est l'amour qui me rend aveugle. Yeah, ake maana sijui ya mapenzi yako. Eh.
Okay, tia tuseme ukipata nafasi ya kuimba kwenye lebo nyingine tofauti na hii ambao uliomo kwa sasa, unaweza ukachagua kwenda kwenye lebo gani labda?
Ah. Bon, qui présente au canot? Sijui unaelewa qui présente au canot?
Hatujui hiyo.
Ah. Qui présente au canot manake kitu kinajipresente.
Okay.
Yeah. Lakini sio juu mu yenye mimi niko emo iko mpe yulu.
Okay.
Yeah, sasa siwezi enda nitoke muya yulu niende muya chini. Ndakuwa mimi na sijui kuzarilisha sijui mwenye alinianzisha vile.
Okay. Okay, tukielekea ukingoni, maybe ni neno gani la kumalizia ambalo unaweza ukawaambia mafansi ambao wanakutazama kwa muda huu na ambao watakufuatilia hapo baadaye?
Ah, au fait sina ya kuwaambia, lakini nawapenda.
Okay.
Yeah. Na ndaomba tu banisupport.
Okay.
Basi nibague.
Okay.
Yeah, niko mkongomani saa bengine wasanii peut-être wataweza ona nani aspect yangu anasema peut-être ni Murundi, peut-être vya vile, lakini niko mkongomani, banisupport tu ya, batarajie vya mzuri kutoka kwangu.
Ila tutegemee kubadilisha Kiswahili au vipi?
Eh, mtegemee juu hamtabakilia mkiswahili moya juu haiko bon, hamtabakia tu na msanii mwenye anajua Kiswahili kyo kyako.
Okay.
Ah, mwingine atakia sazi moya iko mie, mwingine anakia Kiswahili sasa hiki kyangu.
Okay.
Sasa ifo mnakuwa mko kwa ba journalist. Journalist atajua langue moya ifo unajua langue zote.
Okay, ndio kabisa. Okay, na mimi hapa kwenye mic ni Omar Mustafa, nyuma kamera akiwepo Mr. Justin, na nafikiri tulikuwa na sister ambaye ni msanii mpya amejitokeza kwa hapa kwetu camp, na anaomba kwa support yako kwa yote ambayo unamtazama kwa muda huu. Kwenye mic ni mimi hapa Omar Mustafa. Usisahau kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata update zetu kila siku.